Bwana, leo nimepata bahati ya kukutana na mavixen wawili hawa ambao walifanya vizuri kwenye nyimbo za zamani sana. Na nyimbo mbili hizi ningependa nikutajie. Nyimbo ya kwanza ni Mbagala ambao ni ya Diamond Platnumz, inajulikana kama vile tatizo kwetu Mbagala ama kwetu mimi ni Jalala. Na unapata ngoma kama hiyo inajulikana Mbagala ya Diamond Platnumz, na kuna nyimbo nyingine ya Matonya inajulikana kama vile Anita, Anita, Anita wangu milele milele, masukuma sukuma ili siku ziende nirudi nyumbani Anita wangu. Napata hiyo nyimbo mtazamaji. Bwana, ni hizo nyimbo mbili ndio nimeweza kupatana na mavixen wawili. Pengine uko hapo na hujui neno vixen inamaanisha nini. Mtazamaji wangu wa Umbea Media TV, na kuelezea tu usipate shida. Vixen bwana ni yule mwanamke mwenye ulikuwa unaimba nyimbo kuonyesha kuwa unampenda mwanamke fulani, alafu unatafuta dada fulani aweze kuigiza ajifanye kama yeye ndo huyo mwanamke. Sasa huyo dada ndo anajulikana kama vile video vixen. Umekuwa ukiwaona sana kwenye nyimbo, kuna wengine wanacheza sana kwenye video, basi hao ndio mavideo vixen mtazamaji. Sasa bwana, hapa sijui ni kuanzie na yupi bwana, nikikuanzia na huyu wa Mbagala ambao ni vixen wa Diamond Platnumz huyo katika nyimbo ya Mbagala, anasema kwamba Diamond Platnumz hakumlipa kitu chochote kwenye hiyo nyimbo ya Mbagala. Sababu ya kuwa Diamond hakumlipa ni kuwa Diamond Platnumz yani ilikuwa kipindi cha nyuma sana, alikuwa bado anajitafuta kipesa. Sasa alikuwa anatafuta pesa ashoot video, alafu pesa ya kumlipa vixen basi kikweli alikuwa hana enzi hizo Diamond Platnumz. Achana saa hii, enzi hizo kama mwaka 2002 huko, yani Diamond Platnumz kikweli pesa hapo ilikuwa pesa ilikuwa inamkoroga kabisa. Ndio maana hata alifanya video na huyu dada lakini hakumlipa. Dada mwenyewe nimeweza kupatana naye kwa sasa kweli maisha yanasonga mtazamaji, dada ameshakuwa mkubwa, achana na ile temu alikuwa kimwalimwali pale, alikuwa na miaka karibia 17 hivi 18, lakini kwa sasa yupo na miaka 30 tayari ameshaolewa na ameshakuwa mama. Lakini ndio hivyo bwana, tumepiga piga naye story hapa, anatueleza anasema kwamba Diamond Platnumz aliweza kumfuata akamwambia, nataka nikuweke kwenye nyimbo yangu, unisaidie kwenye nyimbo yangu tu, lakini mambo na pesa mimi kiukweli sasa sina. Sasa huyu dada ilikuwa ni rafiki sana, nilikuwa ni rafiki yake Diamond Platnumz, anamuita Nasibu, alikuwa ni rafiki yake sana Nasibu, lakini akaona bwana, acha tu nikufanyie ile kirafiki rafiki ama ile kishikaji. Wakafanya video ile. Baada ya kufanya ile video wakaiangalia ikakuwa ni nzuri sana, lakini huyu dada alikuwa ameolewa. Ilikuwa ni changamoto kiasi, sababu huyu dada alikuwa ameolewa, aliolewa kidogo, aliolewa mapema kiasi, sababu anasema kwamba yeye aliachia form 2. Sasa akapata mtu pale, wakafunga ndoa, ndio hivyo akaolewa. Sasa akasema kushoot ilikuwa ni changamoto kidogo, sababu alikuwa anasema iwapo bwanake angeiona hii video ingekuwa ni matatizo sana. Sasa wakashoot video, na baada ya video ile Mbagala kutoka, basi ikawa ndo hivyo, video imetoka vizuri, lakini yule mume wake alikuja akaiona ile video. Baada ya kuiona nyumbani hakukukalika sana, sababu baada ya kuiona ile video alimuita yule mke wake na akamwambia, wewe inakuwaje, wewe ni mtu wa dini tena unajua kabisa swala tano, alafu unaenda kuingilia kwenye mambo ya mziki tena, isitoshe umeolewa, hapa mambo gani unayaonyesha katika jamii? Dada mwenyewe anafunguka na anasema kwamba kiukweli mume wake alimchapa, alimpiga kweli, lakini mwisho wa siku alimpiga, lakini ndo hivyo pia video ilitoka na ilikuwa vizuri na ilifanya vizuri. Na anasema siku ya mwisho kabisa kukutana na Diamond Platnumz alikutana naye katika show fulani hapo. Baada ya kukutana naye alikuwa show pale maeneo ya Kitambaa pale akakutana naye pale, akamuita Diamond Platnumz, lakini hakuridhika kwa vile Diamond Platnumz alivyomjibu huyu dada. Anasema hakuridhika sababu alimsalimia tu mambo, alivyomsalimia tu mambo Diamond Platnumz, yani Diamond Platnumz alimsalimia tu huyu dada mambo poa, na ikaishia hivyo. Hakuna kitu chochote alimpatia wala hakuna mambo yote aliongea. Na huyu dada pia anasema alikutanishwa na Diamond Platnumz ya kupitia Shetta. Shetta ndio alifanya amweze kumuona Diamond Platnumz, lakini alikuwa asimuone tena kutokana na vile Diamond Platnumz sasa hivi ashakuwa na hela na mabodyguard kibao, kumuona unajua ni nadra siku hizi. Sasa huyu dada anasema hicho kitu kinamuuma sana, yani Diamond Platnumz anamsalimia tu kama ile hakuna kitu, wakati siku za nyuma alimsaidia sana. Lakini ndio hivyo bwana mtazamaji, unajua pia Diamond Platnumz mwenyewe kashasaidiwa na watu wengi. Sasa akianza kurudisha shukrani, basi ataanza kurudisha shukrani kwa wengi. Ila dada huyu anasema ilimuuma sana kwa Diamond Platnumz kutomsalimia hata dakika 5. Yani alimjibu tu mambo poa basi, na story kaisha hivyo. Diamond Platnumz akaenda zake. Je, bwana una lipi la kumzungumzia kuhusu Diamond Platnumz? Inabidi uniwekee comment kama unaona alifanya kitu sahihi bwana. Niwekee comment, ama kama unaona alimkosea huyu dada basi pia dondosha comment yako pale. Bwana pia Anita wa Matonya huyu anasema pia yeye aliona nyimbo ile ya Matonya. Baada ya kuona ile nyimbo yenyewe akaweza kuipenda, na basi alivyoipenda wakakaa kwenye video moja na huyo Matonya akaweza kupiga ile video, na video ikatoka tu nzuri, na hata pia ikaenda mjini, yani ikauza sana. Lakini baadaye wazazi wake walikuja kuiona hii video, ikawa ni vurugu tu hivyo hivyo tu kama huyu dada wa Mbagala anavyotuambia, ikawa tu pia ni vurugu, sababu wanasema kwao ni mtu wa dini, watu wa dini hawashabikii mambo haya. Basi anasema walimpiga na hata pia wakamfukuza nyumbani, lakini baadaye walikuja akamrudisha nyumbani. Huyu Anita Matonya alikuja akarudishwa nyumbani na mambo yakazidi kuwa sawa, ila anasema kabla waelewe basi ilikuwa imelichukua muda ndio wakakuja kumwelewa. Bwana, sasa sijui una lipi hapa mtazamaji. Kama una jambo lako la kucomment unaweza nikomentia katika comment section ile ya Umbea Media TV, ili nikajue kama una mkubali Anita wa Matonya ama unamkubali huyu dada wa Mbagala hapa. Tatizo kwetu Mbagala na Anita wangu. Bwana, unaweza ukaniwekea comment pale, ama kama unahisi ni ngoma gani iliweza kukimbiza sana enzi hizo, ni hii Mbagala ama ni hii ya Anita. Umbea Media TV kama kawaida nilivyokuahidi, usisahau kusubscribe, sababu unaposubscribe na unazidi kupata habari zingine ambazo zinakuja hivi karibuni.